Karibu tuzungumze michezo, mwanamichezo. Jina langu ni Latifa Anafi, nyuma ya kamera hapo ni Myahudi Poison Kani. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo kutokea headquarter za Mpenja TV hapa Tabata. Bosi amesema kata kiu, kata kiu kwa kutumia GSM Water. Popote pale ulipo, nenda dukani mwambie kupatie GSM Water ya baridi, na kama kuna baridi huko ulipo, basi agiza GSM Water ya uvuguvugu fulani yasiyo ya moto sana, au baridi likiwa kali pia chukua ya moto. Lakini pia hapa kuna Jibusi Energy Drink, yani nikiwa nafanya mahojiano hapa alafu nikahisi kama kuna uchovu fulani unakuja, nitachukua hapa, nitapiga fundo langu moja, alafu utaniona namna ambavyo nitakuwa wa moto kweli kweli. Niko hapa na Baraka Addison Mpenja, mwamba wa Malila. Yeye pia GSM Water yake hii hapa pamoja na Jibusi Energy Drink. Yapo mengi kuzungumza nayo. Moja kwa moja tena nikazungumze na Baraka Addison Mpenja, mwamba wa Malila.
Mambo vipi?
Poa, kwema.
Assalamu alaikum.
Una scroll
Unajua sisi watu wazima kidogo, unajua sisi wazee ukiwa unapitia mitandao kuna staili. Unajua staili za kupitia mitandao zinatofautiana.
ya kijamii
Ukiwakuta wadada mikono wanafanya hivi, wanaangalia hivi, aki screenshot pap, nasikia kama kap amemaliza.
kwa mbali. Kamaliza wazee,
Wewe nasikia yani hivi pap. Ah, wow, jamani gauni zuri hili. Nani huyu? Pap.
ama nywele nzuri hii,
Wow. Sasa sisi wazee unajua umri ukianza kusogea kuna staili za kuanza kuangalia. Na,
yaani macho unaisogeza kwa karibu,
unacheka nini? Unakuwa huoni.
unaanza kuitafuta miwani kwamba umefikia uzee wa kiasi hiko mwana.
Hapana. Hapa ndo naangalia Ally Kamwe.
Oh, and here's the substitute Musonda. Could there be a chance for a shot here?
Unafanya hivi.
Oh, and equalised!
Na
Oh, what a remarkable finish we have in this game.
ujue hapo mpunga umeinama.
Maji ya jioni.
Uko jioni. Uko jioni.
Umeona alichokiandika Ally Kamwe kupitia Instagram yake?
Ally Kamwe sasa hivi ameandika nini?
Muda sio mrefu.
Hebu Ally Kamwe, Ali Shabani Kamwe,
Pita hapo uone nani amekuandika. Meneja habari. Anakuambia wiki hii
mwenyekiti wa wasemaji Afrika.
masimango mengi.
Au ndo hii ya namna hiyo? Hatuna muda wa umbea. Sisi wanachama wa Yanga kutoka Mwanza wanachama wa Yanga kutoka Mwanza wameshaanza maandalizi ya kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kumaliza hasira zetu kwa ajili ya Al Hilal kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Haya, hawa Yanga walizaliwa nayo, hawakuikuta tu ukubwani kama mtu anavyolikuta sinia la ubwabwa msibani. Daima mbele nyuma mwiko.
Huyo Ally Kamwe huyo anaandika hivyo. Hiyo ya juu yake.
Ya juu yake hii ameweka goli. Yanga yetu ikiwa Benjamin Mkapa ambapo wamiliki wa uwanja hawana roho za kichawi.
Hatari. Baraka, kufungwa kwa Yanga mechi mbili mfululizo, Azam 1-0, lakini pia Tabora 3-1.
Ndio.
Watu wamefurahia sana. Yaani ukipita mitandaoni unakata kiu eh? Kata kiu.
GSM Water kata chini.
Yeah, okay.
Najibusi tumeniwekea. Mambo mazuri.
Yaani ukiona sasa ule usingizi wa uzee unakuja, chukua hii hapa.
Najibusi hiyo. Ah, umemaliza kazi. Kumbe niko vizuri. He?
Hii wiki imekuwa ni na furaha sana hasa kwa wapinzani wa Yanga mara baada ya kupoteza michezo miwili mfululizo dhidi ya Azam FC lakini pia Tabora.
Watu?
Hii furaha ambayo inaonekana kwa wapinzani wa Yanga, nyuma yake ni nini?
Unajua Latifa, Tifa Dangote. Yanga kupoteza mechi mbili mfululizo ni issue ya kawaida katika football. Ya kawaida kabisa. Na inaweza ikaikuta timu yoyote kubwa duniani. Na wale wapenzi wa kandanda wanakubaliana na mimi 100% kwamba hata hizo timu kubwa ambazo ndo zinaongoza duniani zipo nyakati walipoteza hata mara tatu mfululizo. Man City tu karibuni ametoka kupoteza mechi, Madrid kafungwa na Gen Z, watoto vijana kabisa, wamepigwa na yani kama ule wimbo unajifanya mbabe umepigwa na mtoto mdogo, akina Yamal wale, akina Pedri, vijana wadogo kabisa, akina Gavi. Tena wametoka La Masia, vijana wadogo tu ambao wame graduate sasa wako senior team ya Barcelona.
Ziko nyakati Ahli wamefungwa, Wydad Casablanca. Nazungumzia mijanti hiyo ya Afrika. Kuna nyakati Kaizer Chiefs wamefungwa, Orlando, Mamelodi. Kwa hiyo kufungwa ni jambo la kawaida, lakini Manchester City kifungwa mara mbili mfululizo au mara tatu mfululizo, wenzetu wana utamaduni tofauti, sio stori kubwa. Yaani huwezi ukaona watu wanachanganyikiwa, tumefungwa. Of course hatuishi Manchester, lakini unaona hata pressure kwenye mitandao, kwenye vyombo vya habari is normal. Huoni pressure maybe ya Pep Guardiola ameingia kwenye kibano sana, you don't see, umeelewa bwana eh?
Ameweka kikangoni.
Huoni si mchezaji imekuwa hivi, huoni Manchester wakisherehekea sana kwa sababu nao wana matatizo yao mengi. Kwa hiyo wenyewe wamechukulia mpira ni sehemu ya maisha na hawajali. Sasa kwetu kuna utofauti. Matokeo yako sio ya kwako tu.
Ni yetu.
Yaani Yanga ikifungwa sio wamefungwa wao. Yaani haya matokeo yana athari kwa Simba, kwa Yanga, hasa hawa wawili. Kwa hiyo Yanga ikifungwa kuna raha Simba wanaipata. Simba ikifungwa Yanga wanafurahi. Na ndio maana Simba akitoka sare, kwa mfano Simba alitoka sare 2-2 na Coastal. Uliona akina Ally Kamwe walivyokuwa wanazungumza, uliona mashabiki walikuwa wanazungumza, umeelewa eh? Wale wanacheka kweli kweli, katuni, vibonzo na kila kitu, mpaka yani vichekesho vingi vya kuicheka Simba. Simba akaja kafungwa na Yanga, Yanga wakakoleza zaidi.
Na Yanga mwenyewe
Umeona bwana eh? Ngao ya jamii imekwenda imekwenda, wakaja tena wakutana kwenye ligi, umeshanisoma eh? Wakafungwa tena
1-0
1-0. Sasa Yanga wakawacheka, Simba wakawa wanyonge. Umeshanisoma eh? Yanga alikuwa hajapoteza mechi yoyote, amekwenda kupoteza mechi ya kwanza na Azam. Of course aliyeshinda Azam na wenyewe kwa nafasi yao wakawa wanawacheka Yanga, Zaka, Ibwe, lakini Simba wakakoleza zaidi, ni kama wao wakalipenda zaidi goli la Jibril Sila.
kuliko Azamu wenyewe
Huyu Sila huyu safi kabisa huyu ndo mchezaji kuliko hata Azam wenyewe. Inawanufaisha kwenye msimamo na kubalance points.
ambazo zilipotea,
Sasa Yanga anakwenda kufungwa na Tabora magoli 3, mama yangu. Sasa ndo wamefurahi zaidi kwa sababu kwanza mtani kafungwa na Tabora United, la kwanza. La pili linawafanya wao wawe kileleni mwa msimamo, kwa sababu walikuwa na mashaka kwamba wamekaa kama kifurushi cha saa 24 wako kileleni, lakini Yanga akishinda
wanarudi juu.
wanashuka chini. Kwa hiyo Yanga alivyofungwa wakafurahi kwanza, wako kileleni, alafu la pili mtani amefungwa, wamelingana michezo na wao wana pointi moja zaidi. Ndio hapo naona shangwe kila mahala. Lakini jambo lingine, mtu mkubwa anapoanguka furaha ni ya wengi. Kwenye habari wanasema big name makes big news. Yaani Yanga ikifungwa ni story kubwa kuliko Yanga ikishinda. Simba ikifungwa ni story kubwa kuliko Simba ikishinda, kwa sababu kushinda kwa Yanga, kushinda kwa Simba ni jambo la kawaida. Yaani hawa kushinda ndo maisha yao, wakifungwa ndo mtu anashangaa, wakidraw ndo mtu ameshangaa. Wewe angalia msimu mzima uliopita Simba amedraw mara ngapi? Alizodraw ni chache kuliko alizoshinda, alizofungwa ni chache kuliko alizoshinda. Kwa kushinda ni utamaduni wa kawaida wa hizi timu kubwa Simba na Yanga, ila wakifungwa ni kitu kingine ambacho ni cha ajabu. Ndio maana kufungwa kwao kuna kuja na sababu nyingi zaelezwa nje ya uwanja, sijui refa alipendelea, sijui tumerogwa, sijui mchezaji fulani sijui kanunuliwa, sijui imekuta, sijui uwanja ufai, sijui yani kuna sijui sindano, sijui nini, yani vinakuja vitu vingi kweli kweli. Ndo maana nakwambia utamaduni wa mpira wa Tanzania unatofautiana maeneo mengi. Sisi tuna mpira wetu tu bwana. Kwa hiyo kufungwa kwao kumetokana na utani wa jadi, kuchekwa kwao sana utani wa jadi, athari ya msimamo, lakini wapinzani walioshinda wako wachache. Tabora wako wachache tu. Kwa ule ushindi umekuwa ni wa Simba.
Watani wa jadi ndio mambo ya watani. Unaona kuna mtu kwenye IST yake kaweka matokeo bango pale na msimamo kabandika.
3-1.
Sasa unaweza ukaona kiasi gani watu wamefurahi. Wimbo wa Yanga ule wa Harmonize, Simba Msimbazi pale wameucheza kweli. Umeona?
Ahmed Ally mwenyewe ameucheza pia.
Nimemwona yupo kwenye Discovery yake. Unajua yuko anaendesha Discovery, msemaji mkubwa yule. Anaendesha Discovery.
Katinga kusoma magazeti na Discover.
Yaani yule mtu hatari sana yule. Anaimba wimbo wa Harmonize, lakini sio kwamba anauimba wimbo kwamba anafurahia, ni kejeli kwa mtani. Si wimbo unasema Yanga hii unaifungaje? Kaambia si ukitaka ujue jibu lake, asali ya Tabora. Ndio maisha ya Simba na Yanga jinsi yalivyo.
Kwa namna ambavyo Yanga imecheza, ni muda mrefu umepita tangu waweze kupoteza kwenye michezo miwili mfululizo.
Ndio.
Mwaka 2019 kama sikosei, 18 ndio ilikuwa hivyo. Walicheza dhidi ya Kagera wakapoteza 3 kwenye uwanja wa Uhuru. Baada ya hapo wakaenda kufungwa 1-0 na Azam FC. Kwa hiyo hii tofauti, wameanza Azam FC wamekuja kufungwa na Tabora United. Yanayoendelea hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kocha mkuu Miguel Gamondi. Watu wa huku wamesema aondoke, upande wa pili tumeona kina Kisugu bwana aondoke, afai. Wapo pia baadhi ya mashabiki wa Yanga ambao pia wana Kisugu anasema aondoke.
Akina Kisugu wa Simba wanasema Gamondi bora ondoke, hawafai Yanga.
Yaani wao wanazungumza kama maisha elimu ya kichwa.
Kwa hiyo watu wa Simba wengine wanafurahi, wanawashauri Yanga kwamba bora wamtoe Gamondi hafai.
Afai.
Ehe, wa Yanga
Wa Yanga pia baadhi wanasema tuendelee kumvumilia, wengine wanasema kwamba imetosha kulingana na aina matokeo amepata tangu msimu huu kuanza. Hii ndio tuseme kwamba kocha hana ajira ya kudumu.
Of course, coaches are hard to be fired. Huo ni msemo maarufu sana duniani. Nimeona mjadala umekuwa ni mkubwa sana. Hata baada ya mechi na Tabora niliona baadhi ya watu wanaripoti kwamba management ya Yanga ikiongozwa na president imeitisha kikao kizito na Gamondi. Naona mpaka magazeti makubwa yameandika kwamba ameitwa kwa ajili ya kujadili mwenendo wa timu.
Yameandika hivi.
Unajiuliza ni kwa sababu ya kupoteza mara mbili mfululizo au timu haiperform vizuri toka msimu umeanza tofauti na ilivyokuwa msimu uliopita. Yako maswali mengi ambayo yanakuwa yanaibuka, lakini mara zote timu inapopoteza, mtu wa kwanza kuwajibika anakuwa ni kocha, kwa sababu yeye ndo msimamizi wa timu kuanzia program ya timu kwenye mazoezi, selection ya wachezaji watakaocheza, mpaka zile tactical approach za wachezaji uwanjani. Game approach itakuwa ni nini, tunachezaje, nani atacheza wapi, nani aishie wapi, nani afike wapi, huyu atakuwa na majukumu gani, nani atakuwa na free role, yupi atakaa wapi. Zote setup za timu kwenye mechi anafanya head coach. Anaweza akafanya peke yake au na washauri wake, kwa maana ya wasaidizi. Mwingine kocha anapata hata ushauri kutoka hata kwa baadhi ya wachezaji seniors, kwa mfano captain. Anza kuna baadhi ya wachezaji waandamizi kwenye timu anaweza kawauliza mawazo yenu, mnafikiriaje timu ya kesho? Umeona, wako wachezaji ambao wanajua vitu vingi ingawa wanacheza mpira. Unaweza kumwambia bwana sikiliza.
Tunaona pia baadhi ya wachezaji wamekuwa
Of course kuna mchezaji mwingine anaweza akakwambia mimi kwa mechi hii bora acheze Latifa Mita atokea nje, akakupa na sababu na akawa anamaanisha. So wapo makocha ambao wanachukua maoni kutoka kwa wasaidizi wake, lakini pia captain team au senior players anaweza akafanya kikao kidogo, bwana ninyi mnafikiriaje kikosi tuchezaje, wakamshauri. Umeona bwana, sijui wengine wanaweza kajiweka, wengine kocha mimi nianze.
na hiyo nimekumbuka Mayele aliwahi kuzungumza pia ile mechi ambayo alienda kufuzu makundi ambayo Azizi anafunga goli. Alimshawishi Nabi amwanzishe Babu Kaji.
Umeshaelewa. Kwa hiyo inaweza ikatokea katika mazingira kama hayo, kama hivyo unavyosema yeye akamwambia bwana mimi naona hii mechi ianze Salum Abubakar. Umeona, akakupa sababu namsikiliza, anaweza kawa na hoja, unajua. So sasa timu kufanya vibaya katika mechi mbili imezalisha vitu vingi zaidi. Kuna watu wanajiuliza, Gamondi amepoteza ushawishi kwa wachezaji? Majibu hakuna. Kuna watu wanajiuliza, Gamondi ana kiburi, hasikilizi, si ndio anazungumzwa? Majibu hakuna. Gamondi hana uelewano mzuri na baadhi ya wachezaji ndani ya Yanga?
Gamondi hana uelewano mzuri na baadhi ya viongozi wa Yanga. Ni maswali mengi ambayo yanaibuliwa na watu. Wako watu wanaripoti tofauti, ana kiburi, mjivuni, asikilize, ana nini na nini. Na haya yote yamekuja kipindi hiki ambacho Yanga ina struggle. Of course msimu huu toka Yanga imeanza kucheza imeshinda mechi 8, sio? Imepoteza mechi 2. Lakini katika hizo mechi 8 ziko mechi ambazo wameshinda comfortable, kwa maana ya njia ambazo wamezoeleka. Kwa mfano mechi na Pamba walifunga magoli 4, at least ile walikuwa wamecheza katika njia ambayo watu wengi wamezoea. Lakini mechi nyingine walishinda, lakini kuna baadhi ya mechi hawakuwa na utawala wa 100%. Kuna mechi walishinda hawakucheza vizuri, lakini wameshinda mpaka wakawa wanawaita wazee wa kimoko. Sasa wakati mwingine ile struggle ya Yanga na namna inavyoshinda watu wanaanza question vitu vingi. Lakini Latifa, nikwambie kitu kimoja. Waswahili wanasema lisemwalo kama alipo, of course linaweza likawepo au lisiwepo pia, kwa sababu vya uzushi pia vipo vingi.
Linakuja. Na kwa nini lisemwe?
Lakini watu wengi wakiwa wanazungumza kitu kama hicho hicho, mara nyingi huwa kunakuwa kuna ukweli ndani yake. Mimi sijui, lakini nachokielewa ni kwamba makocha huwa kuna namna nyingi wanapatia, kuna namna nyingi pia wanakosea. Unajua kocha ni kama baba. Ziko nyakati kocha na akti kama baba, kama kaka. Sasa akiwa mwanamke anaweza kawa kama dada. Sasa kwa sababu makocha wengi ni wanaume, wanatuishia kwenye kaka au na mjomba. Kocha ndiye anayetengeneza psychology za wachezaji. Of course kuna kuwa na timu ya saikolojia, lakini kocha ndo anaweza kumbuild mchezaji psychologically, akawa ni mtumwa wake, akawa ni mtumishi wake vile anavyotaka. Kuna mchezaji anaweza kawa hachezi, lakini namna ambavyo kocha anazungumza naye, kwa nini hachezi na atacheza lini, akawa na moyo kwamba kocha ameniambia kuna siku nitacheza. Lakini yuko kocha hakupangi, hakuweki kwenye programu yake na hakwambii chochote, unaishi tu kama mtoto yatima. Mwingine hawezi kuhimili pressure, atakaa nalo moyoni litamuuma. Yuko mchezaji ambaye anaweza kawa amedrop kiwango chake na ni normal kabisa. Wanasema form is temporary. Sometimes unajua form inashuka, lakini ile class, ubora wa mtu unaweza kuwa ni permanent. Ziko nyakati mbaya amepitia Cristiano Ronaldo, hafungi, achezi vizuri, the same to Messi, lakini anaendelea kupangwa kwa sababu kuwepo kwake tu uwanjani ni hatari, ni hofu kwa wapinzani. Bwana, msifanye mzaa, msipande, Ronaldo yupo, hata kama yupo na kiwango bora. Lakini kuna nyakati mchezaji mzuri anaweza kawa fomu yake imeshuka, kiwango chake kimeshuka kwa sababu nyingi. Fatigue, amecheza sana, anahitaji mapumziko, au ikawa ni wakati mbaya. Wakati huo akawepo mchezaji ambaye ana perform vizuri zaidi, ambao mwalimu anaweza akamtumia kama mbadala. Mwalimu mwingine haamini katika mchezaji huyo mwingine, anamwamini huyo tu, yani yeye option yake ni huyo huyo tu. Kwa hiyo huyu anakaa bench, anaona kabisa yani Latifa yule anavyocheza kiwango kimeshuka vile, haperform vizuri, mimi naweza nikafanya zaidi ya vile. Umeelewa? Moyoni unasema kocha hanipendi bwana, hanikubali. Kuna nafasi anaweza kampanga mchezaji wa ziada. Unajua kuna optional. Kwa mfano beki namba 2, una Yao, una Kibwana Shomari, una Dickson Job pale napo lazimika. Dennis Nkane ni mshambuliaji, kiungo mshambuliaji, lakini kocha amembadilisha kwenda kuwa mlinzi wa kulia au wing back, sio? Mechi inaweza ikatokea Kibwana akawa yuko bench, Dennis akawa yuko namba 2. Kibwana yeye anaweza kaona ni it's okay, kocha ndo ameamua kwa sababu ndo big boss. Lakini washikaji zake akamwambia, yani we mwanangu mpaka Nkane amekuwa namba 2 wewe upo. Binadamu tuna moyo, unabaki nyuma da. Kwani nimekosa wapi? So kuna scenario nyingi huwa zinatokea. Ile players management, namna ya kuzungumza nao, lakini pia uhusiano wa kocha na viongozi wengine kwenye bench la ufundi, manager, kit manager, wasaidizi na kila kitu inamata pia kwenye mpira, uhusiano wake yeye na viongozi. Unajua kuna mazingira, kwa mfano mpira wa wenzetu, kocha akisema ndo mtu wa mwisho.
Mpira wetu na mazingira tofauti. Ziko nyakati hata president wa timu anaweza akakushauri, hata mjumbe wa kamati ya utendaji akakushauri, kwa sababu timu sio ya kwako. Yaani sisi kwetu timu sio, tunachekwa sie. Yaani utani wa jadi, kwa mfano Yanga imefungwa, wanaojua uchungu wa kuchekwa ni viongozi, kwa sababu mashambulizi wanayoyapata. Umeona paka Ahmed ameenda kusoma magazeti asubuhi. Iliyofungwa ni Yanga na iliyeshinda ni Tabora, lakini kaenda kule na ameenda kupreview na magoli. Umeona utani wa jadi jinsi ulivyo. Kwa hiyo athari kubwa unaoipata ni ya nje ya uwanja. Wewe unapanga timu ambayo tunajua hatuwezi kushinda. Wewe kwako wewe ukifungwa unasema it's normal, this football. Ndio maana ukimfuata kocha professional ukimwambia mbona umepoteza, kwambia ni kawaida kwenye football. Umeona iliwahi kutokea Yusuf Dabo alienda kucheza na Yanga akapanga walinzi watatu back 3. Hii mechi waliofungwa pale, umeona wakafungwa magoli mengi, ilikuwa ni finali nafikiri ya Ngao ya Jamii. Alicheza na walinzi watatu. Sasa kumbe hawakuwa wameifanyia mazoezi muda mrefu, wameifanya siku moja kabla. Sasa wanamwambia wewe uliwezaje kupanga walinzi watatu dhidi ya Yanga? Akaambia ni minor mistake. That's football. Miss because unafungwa mechi hii moja tu na kuna mechi nyingi za kucheza. Unajua athari ya kukandwa wewe goli 4 na Yanga, unajua? Sasa yeye kwake kama kocha anaona eti kawaida kwa sababu ni mwalimu, ni mpira. Lakini mpira wa Tanzania unachochewa zaidi na sababu za nje ya uwanja. Na ndio maana Yanga ikicheza mtu wa Simba aweza kaenda saa 6 pale eti ameenda uwanjani, wanamzuia unaenda wapi? Kwa sababu tunajua tukifungwa tutakuwa tukai. Umeshanielewa eh? So ndio maana sometimes viongozi wanakuambia kocha, wewe una mpango gani? Bwana mimi nitapanga, bwana sikiliza. Ziko taarifa bwana, kuna mchezaji fulani kama wamepenyeza rupia hivi asicheze hiyo mechi. Mimi ndo kocha naamua. Kaambia tulia wewe. Anakwambia nani? Toa huyu weka huyu. Roho inakukaa hivi, unakasirika. Huyu ananipangia mimi kocha. Kaambia kama hutaki ondoka. Unapanga unavyotaka, timu inaenda inashinda, anakuambia vipi? Na wewe unashangilia. Lakini mbona unamwambia hawa jamaa hawa? Unashanielewa eh? Kwa hiyo kuna wakati mwingine viongozi wanaanza kukushauri, unawasikiliza. Anza kaja president wa timu, bwana hivi na hivi na hivi, ukasema wewe umenipa kazi, mimi ndo nawajibika, acha nifanye kazi yangu. Akakuacha, timu ikaenda kushinda mechi ya kwanza, ya pili, kila siku unashinda. Sasa kama unashinda kila siku, hata kama una kiburi, ndo unashinda sasa.
Maswali yanakuja.
Yaani timu ikiwa inafanya vizuri, hata kama una matatizo mengi, yani unaweza ukawa kwenye mbinu huko sawa, ila kwenye utawala huku una matatizo yako binafsi. Kila mtu ana weakness zake. Kuna watu hawasikilizi, kuna watu hawawezi kujali mwingine anawaza nini, anawaza yeye tu, lakini timu inashinda, mnakaa tukimfukuza utaeleza nini? Mnaanza kuzunguka, unajua yani huyu kuna namna haishi vizuri na wachezaji. Sasa mashabiki na wanachama hawakai kambini, kwa hiyo unatumia nguvu nyingi kuanza kufafanua kwa nini umemfukuza.
Hawaelewi.
Lakini timu ikiwa inafanya vibaya na wewe una kiburi na timu haifanyi vizuri, hausikilizi, wakaambia timu imefanya vibaya na huu tena na kiburi, huyu asikilizi, haelewani na wengine, sijui nini na nini, sababu zinaongezeka, wanakutengenezea bomu, wanakufyatua. Umeelewa eh?
Shughuli yako imeisha.
Kwa hiyo kuna nyakati yanakuwa yanazungumzwa mambo mengi, yanaweza kaa yana ukweli, lakini matokeo mazuri huwa yanaficha
Yale ya nyuma.
yale ambayo ni mabaya kuhusu mtu. Iko scenario moja nakumbuka, kuna siku moja nimewahi kushuhudia tukio moja la ajabu sana. Kocha wa Simba Sven van der Ploeg, unamkumbuka? Wakawa wanamuita Kishingo. Katika watu nimewashuhudia duniani hapa wana misimamo mikali, hata kama wakati mwingine ni mibaya, wakati mwingine ya kishamba, ni yule jamaa
Anasimamia.
akiamini la kwake ameamini, hata aje nani. Ziko scenario aliwahi kujaribu hata kuwatoa viongozi mazoezini, hawataki. Watu wa level kubwa kabisa na wajua mimi Simba Sports Club, Wamekwenda kuona mazoezi ya timu inaendeleaje. Akaambia huyu nani? Akaambia huyu ni fulani. Akaambia siwezi kuendelea na mazoezi mpaka atoke. Wewe ndo anakuambia kamtoe mtu. Kwa mfano mtu kama Mzee Magori, wewe ndo umetumwa kamtoe Magori kwenye mazoezi ya Simba, wewe unaweza? Nani anaweza kumtoa? Unaweza? Kuna nyakati anakwenda lao la sio Barbara Gonzalez mazoezini, akaambia sio, I don't need you here, nina tactical training session.
Ondoka.
Of course kwa wenzetu inawezekana, kwa sababu ni ngumu sana kumwona Perez labda yuko mazoezini, ni ngumu sana. Lakini mpira wetu una mambo mengi. Yaani Simba kisafiri kwenda Misri, ataenda president, ataenda mjumbe wa kamati ya utendaji, atakwenda sijui mkuu wa msafara, sijui kutoka TFF, sijui ataenda mtu wa usalama. Umeshanielewa?
Tena wasipoenda inakuwa
Watu wengi wanaenda kwa ajili ya kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri. Na wakati mwingine tunaweza tukabeba hata waganga. Tukabeba mtu wetu wa tunguli. Si mambo yetu. Umeelewa?
asili yetu.
Tunaenda naye. Sasa unaenda kule, ambia huyu nani? Akaambia huyu bwana mtaalamu. Ambia mshushe kwenye gari huyu, simjui. Watu akaambia huyu ashuki, vurugu mechi. Ana msimamo. Simba iliwahi kutoka Ruangwa ikacheza mechi na Namungo. Wamekuwa mabingwa wa ligi kuu. Nafikiri ubingwa wa mwisho wa ligi kuu. Baada ya hapo Simba walikuwa wamepanga paredi iko organized na uongozi wa Simba kwamba tutasherehekea ubingwa kutoka airport, tutapita Msimbazi na kombe walipewa Ruangwa hilo kombe. Umeelewa? Timu imefika na wakawa wamemtaarifu. Yeye alikuwa anapenda kutaarifiwa kwamba bwana nini na nini na nini. Tukamwambia tutakuwa na hiyo issue, akaambia nitajibu, nitawaambia. Mpaka siku za mwisho kumbe hajataka bwana. Wametoka Ruangwa na ndege au Terminal 2. Gari za paredi ziko nje. Ziko nje. Sasa wachezaji watoke waingia paredi waanze oya oya barabarani. Na ramani ya watakao kupita ishatangazwa. Yaani kila kitu kisha kuwa well arranged, well organized. Hey. Mwamba akaambia mimi wachezaji wangu nataka waende kambini moja kwa moja. Kwa sababu wamechoka, lakini pia walikuwa na mechi weekend ya Simba na Yanga. Wanacheza na Yanga nusu finali ngao ya jamii. Kombe la shirikisho la Azam Sports. Mbali hiyo juzi juzi. Siku nyingi hiyo anafunga Gerson Fraga Vieira goli la kwanza. Oh, in! Umeona bwana? Hiyo mechi hiyo Chama alifanya balaa kubwa kweli kweli. Mzamiru alifunga nakumbuka hiyo siku, na Fei alifunga goli la Yanga pekee. 4-4-1. Sasa ubishani airport. Nakumbuka dada mmoja tu Lispa, hayupo sasa Simba, alikuwa ni msaidizi wa CEO. Alibishana sana. We have arranged everything coach, we have to do this parade. Akaambia I'm the coach. Nikifungwa weekend nitakuwa responsible mimi, wachezaji wana fatigue, they have to rest.
Mimi ndo nimesema.
Basi gari lililopangwa likawekwa pembeni, akawapa vihaisi vidogo vidogo, wachezaji wakaingia makaenda nao Mbweni kambini. Paredi ikafia hapo. Watu walikasirika sana. Of course unaweza kusema yuko sahihi ndo kocha, lakini mambo yalishapangwa. Wakaambia huyu akifungwa na Yanga shwa!
Shule yake imeisha.
Unamjua kishingo wewe. Alienda alipiga boli kamtia goli 4-1 Yanga. Sasa tutaeleza nini sasa hapa? Unaelewa bwana? Tutaeleza nini? Basi wakabidi timu imeshinda na vizuri, wakabidi watulie. Wakawa wanamtafutia, ana matatizo mengi, yani kishingo ana shida nyingi.
Sababu
Vandenbroeck ana misimamo mikali. Mimi mwenyewe nishakutana na joto la jiwe na nimemfuata katika namna nzuri tu, coach, kuna shida kidogo kwenye matamshi la jina lako, hebu nisaidie kwa sababu mimi naenda commentate match, proper pronunciation ya jina lako. Akaambia this is not my job. Akaondoka kabisa yani. Umeelewa sijui? Wakati mtu mwingine ukimfuata ndo anafurahi. Safi, that's good. Natamkwa hivi. Lakini akamwambia hiyo sio kazi yangu, na ajali akaondoka zake.
akaondoka.
Wako watu waliosafiri na Simba wakati wa Sven, hata nje ya nje wanajua, atakwambia yule mtu ana msimamo mkali. Lakini Simba ilikuwa inafanya vizuri.
Ikawa inaziba yale yote.
Huna sababu.
Mpaka mambo yalivyoshindikana sana akapata ofa na yeye, sio watu wakamshtua bwana, utalii wa kichwa kawa time, kaondoka yeye. Maana yake ni kwamba anaweza kuwa kocha na matatizo mengi ndani ya timu ambayo yanagusa moja kwa moja maslahi ya klabu, lakini wakashindwa kuamua kwa sababu matokeo ni mazuri, timu inafanya vizuri. Wanasema ile, anasema maridadi uficha nini maskini. Mtu unajua anaweza kaja na suti na tai, ukimuona tunaona huyu ana hela, kaambia bwana, hebu niminyie 1000, kaambia kaka, mimi mwenyewe 1000 hapa. Lakini mtu ni maridadi,
1000 tu hakuna.
akaambia kaka mwenyewe ni 1000. Au mtu amenyuka pamba kali, amependeza nini na nini, simu nini kali nini, afa anakufuata, baba, sijui nitafikaje nyumbani, usiondoke bila kuacha 2000. Maridadi unaficha maskini. Kwa hiyo matokeo mazuri yanaficha matatizo mengi. Hata viongozi wanaweza kawa na matatizo kwenye timu, lakini timu kama inashinda sio rahisi kujua. Timu ikianza kuboronga ndio mwisho unaanza kufuka, bwana, kuna mahala kuna shida nini na nini. So yanayozungumzwa anaweza kawepo au yasiwepo, lakini hopefully ni story. Maana na kubadilisha makocha kuna shida yake bwana.
Kata kiu, tupate mapumziko kidogo ya kukata kiu.
Ndio.